Full moon ya mwezi wa sita ni muhimu sana katika maisha yako. Usiache nguvu hizi zikupite. Katika kipindi hiki cha full moon tunaugawa mwaka katikati. Hebu kaa chini na ujitafakari. Ni mambo mangapi umeyabebelea tangu mwaka huu unaanza na mpaka sasa unaona hayakufai katika maisha yako au hayajakuletea matokeo mazuri maishani mwako? Achana na hayo mambo. Achilia kila kitu. Kuna muda unaweza ukaona mambo yako hayaendi au mwaka wako unakuwa ni mbaya kwa sababu umeshikilia vitu visivyokufaa. Unatembea na vitu ambavyo ni sumu ndani ya mwili wako. Full moon ya mwezi wa sita inakukumbusha kuachilia mambo yote yasiyokufaa ili uweze kukamilisha mwaka wako vizuri. Hakikisha tunapouanza mwezi wa saba na kuingia katika mwezi mwandamo, yani mwezi mpya, unaachana na mambo yote ambayo uliyabebelea tangu mwaka huu unaanza ili uweze kumaliza mwaka wako vizuri, na hakika mwaka wako utakuwa mzuri, haijalishi umechelewa kiasi gani. Amini kwamba unao uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Kuna nguvu kubwa sana ndani yako. Ukiamini katika nguvu hizo zilizopo ndani yako, unao uwezo wa kuuamuru ulimwengu ukufanyie chochote kile na kikawa maishani mwako. Utaanza kupata mafanikio pale ambapo utaanza kujiwazia yaliyo mema. Hata muda huu unapotazama hii video, ukiamini kwamba wewe ni mshindi, hakika utakuwa mshindi siku zote. Tunapoingia katika full moon kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa sita mwaka wa 2024, inatakiwa ubebe mtazamo chanya kuhusiana na kile unachokitaka. Je, ni nini hasa unachotaka maishani mwako? Je, ni pesa, nyumba, gari, mapenzi? Yani unataka mtu akupende, unataka afya njema, unataka kazi nzuri, chochote kile ambacho una wish kukipata, kiwekee mtazamo chanya. Haijalishi umepambana kiasi gani, umefeli kiasi gani, weka mtazamo chanya. Amini hicho unachokitaka, unao uwezo wa kukipata hata leo hii, na usipende kuwaza kufeli au kushindwa. Kama una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa na kumiliki pesa nyingi, amini kwamba ipo siku utakuja kuwa hivyo. Utakuwa kuwa vipi? Hiyo ni kazi ya ulimwengu. Uachie ulimwengu kupambanie. Na unapouachia ulimwengu kupambanie, haimaanishi kwamba inatakiwa sasa unyooshe miguu ukae chini usubiri ulimwengu kufanyie kazi au kuletee miujiza. Hapana, kanuni ni ile ile. Hakikisha akili yako, hisia zako pamoja na matendo yako yanaenda sawa sawa na lile hitaji lako. Kwa mfano, wewe ndoto yako ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, akili yako inakuambia hivyo, muda wote unawaza hivyo, lakini hisia zako zinakuambia huwezi, huwezi, utawezaje? Mbona huna connection? Sasa kiulimwengu neno siwezi maana yake pia ni sitaki. Yaani unaposema siwezi pia unamaanisha kwamba sitaki. Sasa akili inataka, hisia hazitaki. Hakuna connection yoyote ile. Maana yake hilo wazo lako la kutaka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa halitafanikiwa kwa sababu hakuna connection, yani hutengenezi nguvu yenye mwelekeo mmoja. Ili manifestation iweze kudhihirika, yani hilo wazo lako la kuwa mfanyabiashara lije kuwa kweli, yani tulilete katika uhalisia sasa, watu tukuone wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ni lazima akili, hisia na matendo yako viende katika mwelekeo mmoja. Manifestation itatokea kwa haraka na kwa nguvu kubwa mno. Hivi ulishawahi kujiuliza ndege pamoja na wanyama wa porini wanaishi vipi? Wanaendeshaje maisha yao? Mbona hawahangaiki na kuumiza vichwa katika kutafuta pesa, kutafuta kazi, lakini wanaishi maisha mazuri tu na wanayafurahia. Unaweza ukanipa jibu rahisi sana kwa kusema kwamba wao ndivyo walivyoumbwa na sisi ndivyo tulivyoumbwa, yaani hivi tunavyohaso ndivyo inavyotakiwa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Wanyama pamoja na ndege wa angani wanaishi kwa kutegemea asili, nguvu za asili. Wana surrender to the universe, wanaiachia universe iwapambanie. Na ndio maana tunaona maisha yao yanaenda, licha ya kwamba wao hawaumizi vichwa kutaka kubadilisha maisha au kutaka kupambania maisha. Kosa kubwa ambalo sisi binadamu tunalifanya ni kuishi kinyume na asili. Yaani sisi hatutaki asili tupambanie, bali sisi tunataka tujipambanie sisi wenyewe. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuja na faida nyingi sana, lakini vile vile yamekuja na hasara nyingi mno. Sayansi na teknolojia imekuja kuvuruga asili, imekuja kuvuruga utegemezi wa binadamu katika asili. Leo hii wewe unaweza ukawa una kitu kikubwa sana ndani yako, lakini ukashindwa kukitimiza kutokana na mifumo ya sayansi na teknolojia tuliyojitengenezea. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba ya milioni 5, lakini mkononi una 500,000. Hisia zinakwambia nataka nyumba ya milioni 5. Akili inakwambia huwezi, mkononi una 500,000 tu. Tayari lile wazo lako linakufa. Akili na hisia vikipingana, matamanio yako ya ndani hayawezi kuja kutimia, na yakija kutimia yatachukua muda mrefu sana na utapitia mateso makubwa mno. Sasa hicho ndicho ambacho tunakipitia sisi binadamu, tunateseka sana. Unaweza ukawa unajiuliza, mbona napambana mno lakini sifanikiwi? Miaka na miaka nimekuwa na juhudi katika kazi, lakini sioni mafanikio. Na hapo hapo kuna watu ambao nao wanapambana kama wewe, lakini wanachukua muda mfupi sana kufanikiwa. Yaani vitu vinajitengeneza tu. Mtu akipita hapa, akipita hapa tayari amemaliza. Lakini wewe itakuhitaji uzunguke, upitie mzunguko mrefu sana ndipo uje kufikia destination yako. Sasa basi, tunapoingia katika full moon ya mwezi huu wa sita, hakikisha unabadilisha huo mwenendo. Jifunze kusarenda kwa ulimwengu. Yaani kusarenda ni kama kujiachia, yaani uachie ulimwengu kila kitu. Acha ulimwengu upambane kwa ajili yako. Kaa chini na utafakari, ni nini unakihitaji katika maisha yako. Hata kama unataka kuja kumiliki ndege, yes, nenda na ile wazo lako na amini kwamba ipo siku utakuja kumiliki ndege. Utaipata vipi? Hiyo ni kazi ya ulimwengu. Kwa jinsi ambavyo utaenenda katika njia hiyo, kiakili, kihisia pamoja na kimatendo, ulimwengu utaanza kukukutanisha na vitu ambavyo vitafanikisha ndoto yako. Utaanza kuletewa watu, utaanza kutengenezewa mazingira ambayo yatakufanya wewe uweze kutimiza ndoto yako kiurahisi. Jaribu kufanya uchunguzi kwa watu ambao wamefanikiwa sana. Utagundua kwamba hawa watu kabla hawajafanikiwa walikuwa na tabia ya ubishi. Ubishi upi ninaoongelea hapa? Utakuta mtu anafanya biashara ya mtaji wa shilingi 10,000. 10,000 tu, lakini muda wote stori zake anazopiga anakuambia, mimi nataka nije nimiliki supermarket ya kimataifa. Ukimuuliza ana mipango gani au anafanya jitihada gani kwenda kukamilisha hiyo ndoto yake, atakwambia hamna chochote anachoelewa, lakini yeye anachoamini, yeye ni tajiri na atakuja kumiliki biashara kubwa. Tafsiri ya huyu mtu, mitetemo yake ya ndani ipo juu sana. Yaani kila kitu kuanzia akili, hisia na matendo vinaenda katika frequency moja. Na ukikaa karibu na watu hawa utajikuta unakuwa motivated. Utajikuta na wewe unaanza kupata mitazamo kama ya kwake. Hii ni kutokana na kwamba hawa watu huwa wanatoa frequency za juu sana kiasi kwamba hata wale wanaokuwa karibu nao wanaweza wakaathirika. Sasa je, huwa wanakuja kufanikiwa vipi? Ulimwengu utaanza kuwatengenezea mazingira kuendana na frequency wanazozitoa. Kama wewe unatoa frequency positive, utaanza kukutana na watu positive. Kila siku ulimwengu utakuwa unakuonyesha ishara na kukuongoza nini unatakiwa ufanye ili uweze kutimiza ndoto zako. Na katika kitu kingine cha muhimu sana ambacho unatakiwa kujitafakari full moon ya mwezi huu inapoingia ni watu unaoambatana nao. Je, umebeba watu wa aina gani katika maisha yako? Ulimwengu huu umejaa watu sumu. Watu sumu ni wengi sana. Kwa nini watu sumu ni wengi? Watu wanaumizwa sana siku hizi. Ukatili ni mwingi, utapeli, usaliti Na kila aina ya ulaghai imejaa katika dunia ya sasa. Na mbaya zaidi, watu hawana mahali pa kutolea maumivu yao. Hii inawapelekea watembee wakiwa na maumivu, yaani wanaishi, unakuta mtu tangu utoto anakuwa akiwa na maumivu moyoni. Sasa hii inampelekea huyu mtu aje kuwa mtu sumu kwa watu wengine. Yaani anakuja kuona ili aweze kupunguza maumivu yaliyopo ndani yake, inabidi awaumize wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu huwa wanafurahia kuona wengine wakiumia. Yaani kisaikolojia wao wanahisi kama wanapona, wanahisi kama kuna mzigo fulani wanautua, kumbe si kweli. Nafsi yako inapopitia maumivu makubwa kwa muda mrefu, hata ile hali ya ubinadamu inaanza kupotea. Yaani unaanza kufikiria kama mnyama, unaanza kuona kwamba kuwaumiza watu ni kitu sahihi au ni kitu cha kawaida. Sasa basi, si vizuri kuwabebelea hawa watu katika maisha. Simaanishi kwamba inatakiwa uwachukie au uwatenge, bali usiwaingize katika cycle ya maisha yako. Nilishasema kutengeneza mahusiano ni juu yako. Hakuna sheria inayokufunga kwamba kila mtu anayekuja karibu yako ni lazima utengeneze mahusiano naye, aidha mahusiano ya kirafiki, ya kimapenzi au yoyote yale. Yaani hayo ni maamuzi yako wewe. Kama ukiona kuna mtu anakuumiza au haendani na frequency unazozitoa, wewe unaongelea mafanikio, yeye anaongelea umaskini, achana naye. Nenda na watu ambao wanatoa frequency sawa na unazotoa wewe. Unayo haki ya kuchagua aina ya marafiki. Watu unaowabeba katika maisha yako wana mchango mkubwa sana katika maisha yako. Unaweza kuwa unajisifu sana kwamba mimi sio rahisi kubadilishwa na tabia za marafiki zangu. Ni kweli, inawezekana marafiki zako ni walevi, wao wanashinda klabu, lakini wewe hufanyi hizo tabia. Lakini kiroho kuna tendo la mbadilishano wa nguvu huwa linatokea pasipo wewe mwenyewe kujua, na hii watu wengi huwa hawaijui. Ukikaa na mtu negative ni lazima anyonye nguvu zako. Yaani kama wewe una mtazamo positive ukaenda kuambatana na mtu ambaye ana mtazamo negative, ni lazima atakunyonya nguvu zako, na wewe pia utanyonya nguvu zake, na mwisho wa siku utajikuta unaanza kufanana na frequency zake. Na ndio maana kuna baadhi ya marafiki ukiambatana nao kamwe huwezi kufanikiwa. Yaani kila siku utakuwa unaandamwa na mikosi, mabalaa, ukitaka kupiga hatua linaibuka janga. Lakini kuna marafiki ukianza kuambatana nao, yani kwanza wewe mwenyewe mwili wako utaanza kuona tofauti na baadhi ya mambo yataanza kwenda yenyewe. Na hao marafiki wanaweza wakawa hawakupi pesa, hawakupi ushauri, hawafanyi chochote katika maisha yako, lakini uwepo wao tu katika maisha yako tayari ni faida kubwa sana kwako. Nakumbuka niliwahi kuzungumzia somo linalohusiana na salamu ya mkono, kwamba si kila mtu unatakiwa umpe mkono au umsalimie kwa kumpa mkono. Ukikutana na mtu negative, yani mtu sumu, ukipeana naye tu mkono, yani hamjafanya chochote, mmepeana tu mkono, tayari utaanza kusikia mwili wako unachoka sana, unaishiwa nguvu au kichwa kinaanza kukuuma, yani unarudi nyumbani ukiwa moodless. Lakini ukikutana na mtu positive, mkipeana tu mkono, hapo hapo mwili wako unapata nguvu, unaanza kujikuta unapata matumaini, unapata furaha. Ukirudi nyumbani unakuwa active, mawazo mapya yanaanza kuja kichwani mwako. Hiyo ni ishara ya kwamba umekutana na mtu mwenye frequency za juu ambazo ni positive. Kwa hiyo basi, tunapoingia katika msimu wa full moon huu mwezi wa sita, yani naomba unisikilize kwa makini sana. Hakikisha unaachilia mambo yote ambayo hayakufai ikiwemo marafiki sumu. Kuna watu mmeshikilia marafiki, nyewe wenyewe ndani ya mioyo yenu mnakiri kabisa kwamba huyu sio rafiki mzuri, lakini unawaza hivi, nikiachana naye atanichukuliaje? Watu watanionaje? Akininunia itakuwaje? Achana na hayo mawazo.
Iponye kwanza nafsi yako. Usifikirie jinsi ambavyo utakuwa mpweke, bali fikiria faida utakazozipata baada ya kuachana na hao watu. Ili mambo mazuri yaweze kuja maishani mwako, ni lazima kwanza uachane na vitu vibaya. Safisha maisha yako ili milango yako ya baraka iweze kufunguka. Na unapofanya maamuzi, usifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndiye mwamuzi wa maisha yako. Hiyo hali ngumu unayopitia, hakuna mtu mwingine anayeweza kuibadilisha zaidi yako wewe. Hata wale watu wanaoamua kwenda kuombewa kwa ajili ya kupokea miujiza, nikwambie tu, muujiza huwa unaanzia ndani mwako. Vile unavyoanza kupanga na kusema kwamba ninataka niende mahali fulani nikapokee uponyaji, tayari uponyaji unaanza kutokea ndani yako bila ya wewe mwenyewe kujua. Usiporuhusu hiyo hali itokee ndani yako, hata mtu afanye nini, hakuna kitu kitakachotokea nje ya mwili wako. Ni lazima kwanza mwili wako uvibrate, uwe na frequency za juu ambazo ni positive kuhusiana na hilo wazo unalolitaka. Frequency zako zikiwa juu, basi chochote kile kinaweza kikatokea. Yaani hakuna kitu kinachoshindikana hapa ulimwenguni. Kama wewe ukiamua kitokee, basi kitatokea. Full moon ya mwezi huu wa sita itakuwa ni ya nguvu sana. Usiache nguvu hizi zikupite, zitumie ipasavyo. Unao uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Usijidharau hata siku moja, na usije ukamdharau hata mtu mmoja hapa duniani. Ninakutamkia ushindi na mafanikio kuanzia sasa, yani mwezi huu wa sita. Uachane na mambo yote yasiyokufaa, uende na mambo yanayokufaa ili uweze kutimiza malengo uliyojiwekea mwaka huu, na hakika utafanikiwa kama ambavyo wengine wameweza kufanikiwa. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Ujumbe wangu wa mwisho kwako, fanya spell zote ambazo nimekuelekeza ufanye katika kipindi hiki, hakika utafanikiwa. Kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Uwe na wakati mwema na ninakutakia full moon yenye mafanikio tele.